Selena alijikuta kwenye wakati mgumu sana baada ya kugundua kuwa zile ndoto zake zote za kupata maisha mazuri alizokuwa nazo kabla hajaja Dubai zitabakia kuwa ndoto tu na hautowahi kuwa uhalisia. Na sasa amegeuka mtumwa huko Uarabuni na hana namna ya kuondoka kwa sababu pasipoti yake imetaifishwa na bosi wake, ana madeni kibao na afya yake sio nzuri. Manyanyaso anayoyapata huko kutoka kwa mwajiri wake alikuwa akiyasikia tu kwenye hadithi za watu, ila kwa sasa yanamtokea yeye. Nyumbani ndugu alikuwa anampigia simu kila siku kumwomba pesa. Wanaamini kwamba huko Uarabuni mtoto wao anapata pesa za kumwaga, lakini ukweli ni kwamba pesa anayolipwa haitoshi hata kukidhi mahitaji yake peke yake. Kiufupi, maisha ya Selena ni jehanamu iliyokuwa duniani, na Selena hana hakika kama ataweza kuendelea na haya maisha au la. Selena alikuwa na miezi miwili tu tangu alipohitimu kidato cha nne. Maisha baada ya shule hayakuwa mepesi hata kidogo. Selena alikuwa anaishi na bibi yake pamoja na wadogo zake wawili. Baba yake ana miezi mitatu tu tangu afariki na mama yao amefariki Selena akiwa binti mdogo. Baada ya Selena kuona kwamba maisha ni magumu sana, akaamua kwenda kutafuta kazi. Katika harakati za kutafuta kazi, akawa amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi kwenye loji moja. Hiyo loji ipo jijini Mwanza. Alipofika Mwanza, mwajiri wake akampokea, akamkaribisha. Alipomaliza kumkaribisha, akamwelekeza majukumu yake yote, akamwelekeza masaa ya kazi na sehemu ya kulala pamoja na baadhi ya wafanyakazi wenzie. Kiukweli, kazi zilikuwa nyingi sana. Majukumu yalikuwa mengi sana na muda wa kazi ulikuwa mrefu sana. Lakini malipo yalikuwa ni kidogo, muda wa kupumzika kidogo, na hata mazingira ya kulala yalikuwa magumu sana. Lakini Selena hakuwa na namna, ilibidi afanye kazi. Baada ya siku moja ya mapumziko, kesho yake Selena akaanza kazi. Mwanzoni kazi ilikuwa ngumu, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, alianza kuzoea. Katika harakati zake za kazi, akawa amepata marafiki mbalimbali. Hao marafiki wote walikuwa wafanyakazi wenzie. Miongoni mwa hao marafiki alikuwa na rafiki mmoja wa karibu sana. Huyo dada alikuwa anaitwa Mina. Mina na Selena walizoeana ndani ya muda mfupi tu na wakawa wanafanya vitu kwa pamoja. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mambo yalikuwa yanakuwa magumu sana pale kazini. Wafanyakazi walikuwa wanatoroka kila siku sababu ya maisha magumu. Kwa hiyo kazi zilikuwa zinaongezeka, na licha ya kwamba kazi zilikuwa zinaongezeka, mshahara ulikuwa hauongezeki, na mshahara wenyewe unachelewa kweli kweli. Muda mwingine wanakaa miezi miwili hawajalipwa, muda mwingine wanapunguziwa mshahara. Mambo yalikuwa sio mepesi. Mwisho wa siku, Selena na rafiki yake wakachoka, wakaamua kuondoka pale kazini. Lakini wakajiuliza wataelekea wapi? Hawana pesa, hawana pa kwenda na wala hawana kazi mpya. Siku mbili baadaye, Mina akaja na taarifa nzuri. Alipofika akamwita rafiki yake na kumwelezea. Akamwambia Selena, "Selena, nina taarifa nzuri." Selena akamuuliza, "Nini hiyo? Naomba uniambie, maisha ni magumu sana. Nikipata taarifa nzuri hapa nitafurahi." Mina akawa ameielezea ile taarifa yake. Akamwambia rafiki yake kwamba kuna kijana mmoja tunafahamiana, nimekutana naye huko njiani, akanielezea kwamba kuna nafasi ya kwenda kufanya kazi Dubai. Selena aliposikia hivyo akashtuka na akashangaa. Akamuuliza rafiki yake, "Dubai?" Rafiki yake akasema, "Ndiyo, Dubai." Selena akasita. Alishawahi kusikia taarifa mbalimbali za watu walioenda kufanya kazi Dubai au nchi zingine za Uarabuni, na taarifa hizo hazikuwa nzuri.
Akawa amemwambia rafiki yake, Mina, kwani wewe hujawahi kusikia taarifa za watu walioenda kufanya kazi Uarabuni? Wengine wanafariki, wengine wananyanyaswa, wengine wanarudi na vilema na mambo kama hayo. Mina akasema, huwezi jua, kila mtu ana bahati yake. Sio kwa sababu mtu fulani lilimkuta jambo baya na wewe litakukuta jambo baya. Kila mtu lazima ajaribu bahati yake. Selena akajifikiria, ila baadaye akaamua kukubaliana na rafiki yake kwa sababu maisha anayoishi sasa hivi hayana tofauti na maisha ya jehanamu kwa maono yake. Kwa hiyo sasa ni bora tu aende akajaribu bahati yake kule, akibahatisha atatoboa maisha, asipobahatisha basi. Utaratibu wenyewe ulikuwa hivi. Huyo kijana anafanya kazi kwenye kampuni moja ambalo linahusika na kutafuta wafanyakazi kwenye nchi zingine na kuwapeleka Uarabuni. Lile kampuni litakuhudumia kwa kila kitu kwenye mambo ya kutafuta visa. Ukishapata visa watakulipia nauli, na ukifika huko Uarabuni ukipata kazi basi. Wao faida yao ni kupata tu wafanyakazi, hawahitaji malipo wala nini. Mina na rafiki yake waliposikia hayo wakaona maisha si ndo haya, wakawa wamewahi nafasi. Na ni kweli lile kampuni likawashughulikia vizuri, wakapata visa na baada ya miezi 6 safari yao ikawa imepangwa. Mina na Selena kila mmoja akaenda nyumbani kwao, akawaaga wazazi, wakawaaga ndugu na wakaondoka kuelekea Dubai. Kama yule kaka alivyokuwa amewaahidi, safari yao ilikuwa imelipiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo wakasafiri hadi wakafika Dubai. Walipofika Dubai, kuna mama mmoja wa Kiarabu mwenye umri wa makamu akawa amewapokea. Alipowapokea akawaweka kwenye gari, akaondoka nao hadi kwenye nyumba moja. Walipofika kwenye ile nyumba, yule mama akawaambia ingieni ndani. Wakaingia. Walipoingia ndani, wakakutana na mabinti wengine 6. Kwa hiyo kiujumla walikuwa ni mabinti 8. Yule mama akawaelekeza kwenye chumba kidogo kweli na kina godoro moja tu, akawaambia hiki ndo chumba chenu. Mtakaa hapa hadi pale waajiri wenu watakapofika. Mina na rafiki yake wakashangaa, hiki chumba watu nane? Ila wakajitia moyo, wakasema kwamba watalala tu hapa kwa siku moja ama siku mbili, afu baada ya hapo watakuja kuchukuliwa na waajiri wao, maisha yao yataendelea kuwa mazuri. Wakiwa bado hawajakaa vizuri, yule mama akawaambia, kila mmoja naombeni pasipoti zenu. Wakashangaa, wakamuuliza, kwa nini? Kwa nini unataka pasipoti zetu? Yule mama akasema, wala msijali, hizo pasipoti tunazichukua tukazikague kama zimekamilika, ili tuhakikishe kwamba nyinyi sio wahamiaji haramu. Mina akauliza, wahamiaji haramu? Kampuni lenu ndo limetuleta hapa, nyie mnafikiriaje kwamba sisi ni wahamiaji haramu? Yule mama akamwambia Mina, we binti, naomba ufunge mdomo, sitaki maswali zaidi, leta hizo passport. Mina akafunga mdomo kweli, akachukua passport akamkabidhi yule mama, na wale 7 waliobaki wakafanya hivyo hivyo. Yule mama aliwaahidi kwamba baada ya masaa kadhaa tu pasipoti zao zitakuwa zimerudi. Lakini cha ajabu, hadi ikafika jioni pasipoti hazijarudi. Ilipofika jioni, watu wakaanza kuja pale, wazee, vijana, wanaume kwa wanawake. Kila anayefika anajichagulia mtu mmojawapo kati ya wale mabinti. Kila mmoja akajichagulia anayetaka. Mina akachaguliwa na Selena akachaguliwa. Baada ya kila mmoja kuchukuliwa na mwajiri wake mpya, huo ndio ukawa mwisho wa kuonana kati ya Mina na rafiki yake Selena. Familia iliyomchukua Selena ni familia ya Bwana Yahya na mke wake Aisha. Walipofika nyumbani wakamkalisha Selena chini ili waongee naye. Yule baba mwenye nyumba akaanza kumwelezea Selena majukumu yake. Akamwambia kwamba hii familia ina watu 12. Katika hawa watu 12 kuna walemavu wawili. Sio walemavu wa kawaida, ni watu ambao hawajiwezi kabisa na ni wazee. Kwa hiyo sasa, kazi yako ya kwanza ni kuangalia hao wagonjwa. Unatakiwa uwaoshe, usafishe vyumba vyao, uwasafishe wao wenyewe, uwalishe na uwafanyie kila kitu wanachokitaka. Kazi ya pili, unatakiwa kufanya usafi wa nyumba za hapa. Hii ni familia ya watu 12 na tuna nyumba tatu kubwa. Nyumba zote hizo unatakiwa kuzifanyia usafi. Kazi ya tatu ni kupika. Unatakiwa kupika asubuhi, mchana na jioni, isipokuwa chakula cha watoto. Unatakiwa kuosha vyombo vyote na kila kitu kinachohusiana na jikoni. Kazi nyingine ni kufua. Unatakiwa ufue nguo za kila mtu humu ndani, zikikauka zipigwe pasi na zipangwe kwenye kabati. Kazi nyingine ni kuangalia mimea hapo nje. Hakikisha unaimwagilia maji na hakuna mmea hata mmoja unaokufa. Pamoja na hayo yote, kuna kazi nyingine sijazisema hapa, ila ikitokea mimi au mke wangu tukakupatia kazi au watoto wangu, ni lazima ufanye. Hiyo ni sehemu ya mkataba wako. Selena akashangaa na akashtuka. Akawauliza mabosi wake, hizo zote ni kazi zangu mimi peke yangu au kuna mtu mwingine? Yule baba akasema, mtu mwingine? Umetupatia wewe hizo pesa za kumlipa? Unakuja hapa nyumbani kufanya kazi na unatuletea masharti. Selena akanyamaza kimya, akaona awe mstaarabu, maana hapo mambo yalishaanza kuwa mabaya. Yule baba akamwambia, sikiliza, hayo yote ni majukumu yako. Unatakiwa kuamka saa 11 asubuhi kila siku na unatakiwa kulala pale tu ambapo umemaliza kazi. Hilo ni moja. Swala la pili, tunakuja kwenye swala la mshahara. Tuna masharti mbalimbali kuhusu mshahara. Sharti la kwanza, ikitokea ukafanya kosa lolote kubwa au ukaharibu kitu humu ndani, tutakata mshahara wako. Kwa hiyo sasa nikikuagiza kitu ukafanya vile sipendi, tunakata mshahara. Ukipika chakula kibaya, tunakata mshahara. Ukifanya kosa lolote lile ambalo sisi tunaona ni kubwa, hata kama wewe huoni ni kubwa, tunakata mshahara. Jambo jingine, unadaiwa. Unatakiwa kulilipa lile kampuni lililokuleta huku, gharama za visa pamoja na gharama za usafiri. Selena akashangaa, akamwambia kwamba sisi tuliambiwa kwamba hayo yote ni bure. Yule baba akacheka sana, akamwambia binti, unafikiria kuna mtu atakaye kuja akufanyie hayo mambo yote bure? Umepotea. Hayo yote yalikuwa ni pesa na gharama yake ni $3,000. Unatakiwa kulipa yote, la sivyo hautarudishiwa pasipoti yako. He, $3,000 ni karibia milioni 10 ya Kitanzania. Selena ataitoa wapi? Na bila kulipa hiyo pesa harudishiwi pasipoti yake. Maana yake ataendelea kukaa kwenye nchi ya watu bila pasipoti wala uwezekano wa kurudi. Mshahara wenyewe alioambiwa ni mdogo, na atakuwa anakatwa kila mwezi kulipa deni la lile kampuni, na atakuwa anakatwa kwa kila kosa analolifanya. Akipigia mahesabu atakuwa anapokea karibia robo tu ya mshahara wake. Selena akashangaa, akajiuliza ataishije na hiyo pesa, atatuma nini nyumbani kwao? Hapo ndipo Selena alijua amejichanganya kuja Dubai. Maisha ya Selena yanaelekea kubaya sana. Nini kitatokea sehemu ya pili na nini kitamtokea Selena? Na vipi kuhusu Mina? Jiunge na mimi sehemu ya pili ili ujue kitakachoendelea.